I don't know the
Angalia mtu ananibeba venye anataka, unanibeba venye
Bro,
No, si hivyo Priki, like haiko hivyo, but I'm just no, haiko hivyo
unataka. Unanibeba venye unataka,
acha
Msafiri.
unanibeba venye unataka.
Like I don't want that.
wacha.
I don't want sitaki hiyo maneno hivyo.
Ananibeba, acha kunishika.
Sitaki hiyo maneno hivyo.
Usinishike.
Isikuwe hivyo Priki. Like if you are talking, let's kaa tuongee tuelewane.
Don't touch me.
If you can solve this.
I have told you the only reason I am here is to talk about our son.
Mtoto ako sawa.
And first of all, other than our son, saizi nataka kuaudit kila kitu.
She's okay. She's okay. See, I'm telling you.
'Cause clearly si mtu naweza amini.
Yeah? Like tumetoka mbali sana. Like for we've
Tushamalizia, tumefika mwisho. Hatujafika mwisho. We at our end. Sasa tumetoka mbali hapa na tumefika mwisho.
mwisho gani tumefika? Tunafika mwisho gani?
Hiyo gari ishasimama, mimi nishashuka.
Hello, hello guys, maswala cup Msafiri guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya. Guys, unajua mliona venye mama ilienda kwa nyumba manze, Priki venye alikuja akapata bwana yake hapo, ako na mtu mwingine kwa nyumba, unaelewa? Ya unajua pia alisema alikuwa ametoka job kidogo pale ya jeshi pale, unaelewa? So nikamuuliza anafanya kazi gani pale, akaniambia nitulie tu hapo, hataki kudisclose, ndio. Na leo sasa huyu jamaa wake ako hapa hivi. Pia alikuwa amesema anataka kumwomba msamaha, kuna vitu anataka kusolve. Na pia Priki akasema kuna mambo pia anataka kumuuliza kidogo juu ya mtoto nini nini, unaelewa? Yeah, kwaje kwanza bro?
Niko salama sana Msafiri.
Kwaje? Uko fiti?
Niko fiti kabisa.
Unaitwa nani?
Anaitwa Judas.
Hujui jina yako sasa? Mbona unakawia kujibu?
Naitwa Judas.
Mbona unakawia kujibu?
Mimi ni Judas.
Venye ulifanyia Yesu, si ndio?
Yeah. Hapana. Sikuwa hivyo Priki.
Wewe unaitwa Judas.
Mimi naitwa Judas.
Kwani jina yako una load kusema?
Hapana.
Hmm?
Ni Judas.
Mbona umechukua time kusema?
Eh, Judas tu.
Eh? Mm.
Vile tu mambo mingi iko
Kwa nini uitwe Judas?
Mm?
kwa kichwa.
Kwa nini anaitwa Judas?
Mm.
Tabia za Jonasi ndio uko nazo.
Hakuna, ni jina tu ni jina nilipewa na mzazi.
Judas, what is Judas?
Mm.
Yeah.
Anaitwanga Judas lakini.
Anaitwa hiyo jina upuzi.
Mm. So ulikuwa umesema unataka kusema nini? Pia kuna mambo nataka kuuliza.
So Priki, about yesterday, yeah. I'm here to we talk about it. Na ndo maana like tumeongea na Msafiri akuja hapa like we talk about it.
What are we telling each other? We have nothing to solve.
Mi niliona like jana you overreacted Priki.
What are we talking about? What are we talking about? I overreacted.
Wallahi.
Are you smoking something that I don't know?
No, like you I think you really overreacted on yesterday.
How did I overreact? I found a woman in the house that you kept lying is a gym instructor.
Because
But the girl clearly knew you very well, explaining details about you, about our life. Where's my son, first of all?
So first of all,
Answer quickly.
acha let me explain.
Why are you taking time to think? You don't know where you kept your child.
Like I'm not thinking. Like I have to explain. First I have to explain about the lady mwenye ulipata kwa nyumba.
Why are we getting to the lady? The most important thing here is our son. Why would you think that I care about a lady? Hmm? Why unafikiria mimi nataka kujua msichana wa nini? Mi nataka kujua pale mtoto wetu yuko.
And because I want to
Msichana nishampata. Were you not a witness?
Msafiri,
Niliona.
Stop talking to Msafiri and telling him nonsense.
nataka kuexplain about the lady.
Did you see the girl or did you not see the girl?
Nilimuona.
Yeah.
You saw the position that I found them.
Mm.
What else is he going to explain to me that will make me change my mind? Kuna kitu hapo mtu anaweza kuambia? Si nilimpata. Msichana akasema ni wake. Msichana akasema wewe ni bwana. Ama
Okay.
anza kunijibu, anza kunijibu.
No, I'm trying to explain, huh?
What are you explaining?
Because like haiko hivyo like the lady is just a friend.
What are you telling me? How is that lady?
She is my friend. Like ni beshte yangu wa gym.
How is that a friend?
Let me explain that then we go.
See, wait, wait. I'm trying to be calm because the most important thing here is our son. You understand? The only reason I have actually graced my presence, you understand? The only reason I'm actually here is to talk about our child. You and that woman are of no concern to me.
It's okay, Priki. Usikasirike. Our son
Nini amsema nimekasirika? Sikia hata venye hana adabu. Unaona kama mimi nimekasirika?
Acha basi tufanye hivi.
like no.
Wacha kumpiga please.
Mtu hawezi simama.
No, si hivyo.
Wacha kumpiga.
Sio hivyo. Like let's just talk.
Are we not talking?
Let me explain myself.
Acha tu explain basi.
Huh? Yeah.
Okay.
Bro, explain.
Let me just acha ni explain.
I am seated. I explain yourself.
So
Stop explaining. Where is our son?
kijana nilipeleka nyumbani Msafiri over the weekend because like unaona vile tunalelea watoto Nairobi na nini na
Kwa nini akafanya nini?
Mm.
nini, like mimi naonanga like it's good sometimes wakati shule zimefungwa unapeleka mtoto kidogo anakaa na mzazi kidogo, at least pia anajua kuelewa ile maneno ya nyumbani kidogo.
Mm. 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 Mm.
So nilikuwa nimempeleka home last week Before she akuje kwa nyumba. Yeah, mtoto ako sawa, mtoto ni wetu, mtoto ako safe kabisa kabisa. Yeah.
Kwa nini simwamini?
You should not worry about it.
I don't trust. I do not believe anything that comes out of your mouth. Unanisikia? Hakuna kitu unaniambia naamini.
After the argument we had yesterday, yeah? So niliongea na madhe.
Hapana. Stop.
Have you tried to call her? Have you tried to call home?
Stop, stop, stop. Msafiree, I have access to both his parents.
Ukapata hakuna mtoto nyumbani.
Nyamaza.
Yeah?
Wewe, you are not addressing me. You are addressing him. Unamwongelesha, nasikia namjibu.
Because you are the one who introduced this guy.
Wewe, stop talking to me.
Sio ndo ulimleta jana.
And that is the reason why, that is the reason why we are actually talking.
And that's why I'm trying to explain so that you can understand both sides.
There's no need for anyone to understand anything.
Like,
Sawa? Hakuna kitu unaexplainia mtu.
Priki, you cannot solve these things like this.
I've already talked. I'm trying to call your parents. Your mom is not answering her phone completely.
It's after the argument, maybe after the arguments we had yesterday.
The only person. Mama ujenga boma. Mama ajengangi boma.
Anajenga.
Mama anajenga boma.
But
You're the one who wronged me. So why is she not picking calls? You're the one at fault. Tabia wewe na mama yako ni WhatsApp group moja. Tabia zenyu ni mbaya sana. Kwa nini ashiki simu?
after umenifukuza nje ya nyumba bila nguo, ulikuwa una expect naenda kulala wapi? Naenda kukaa wapi? So I just called her. She's my mother. Nikamuelezea, nikamwambia what had happened yesterday.
Oh, did you tell her that I found you in the house with another woman?
I'm telling you, the lady, she's not my woman.
You ulimwambia? First of all, wewe na mama yako kichwa yenyu ni hivyo.
She's not my woman.
Nyinyi wote vichwa zenyu ni mbovu.
She's
Actually, let's talk about your father. Because he's the only one I have been able to access.
Yeye ulimuuliza mtoto ako home.
Nilimuuliza mtoto ako home. Unanielewa? Akasema yeye ajui. Mama ndo anakuanga in charge of everything. Yeah, he's not sure kama yuko ama hayuko, sababu hata akimuona ashindangi kwa nyumba. Unanielewa? Mzee ukuja na anatoka anaenda. You understand? So if the boy sleeps there or doesn't sleep there, how can the father know? Since the mother is the mama ndo mwenye anakuza boma, ama ni uongo?
Ni kweli.
Kwa hivyo mjukuu akiwa kwa boma, si ni mama atajua kila kitu.
mtoto ako sawa.
Kwa hivyo it is the mother who's supposed to answer me, but she's not picking the calls.
Yeah. Call her.
The only access I have ni baba yake. Na baba akona majibu zangu zote. Mama na kijana si ndo wanapendananga zaidi ama?
Sasa bro,
Huh?
Mtoto msichana ni wa baba.
But the fact remains that our son ako.
Hapana, let's just pause. Let's just pause. I want you to bring your father because I have questions for him. He's the only parent that has been able to talk to us. He's the only parent that has been able to hear me. You understand me?
Okay.
So hiyo kitu ya back and forth, simu sijui oh, ah, ah. Vitu zinasolviwa uso kwa uso.
It's okay. It's okay, Priki. Like we can make.
hebu sasa wacha tu tumpe time. Hebu sasa wewe jieleze venye ulikuwa unasema.
So like okay, me I wanted to explain myself from yesterday na the issue vile ilikuwa tukishapata huyu msichana vile alinipata na yeye kwa nyumba. Like I'm appreciating her. She's a nice woman na tumeishi na yeye vizuri.
Huyu.
You don't have to tell me I'm a nice woman.
Yeah, for sure, because we have a big compound na nini and everything.
I know I am a good woman.
Tuko mpaka si hata uliona we even have a swimming pool in our compound. So there is this lady, she's my friend at the gym. So after workouts na nini na nini, like ni rafiki tu yangu. So she just told me, leo, why can we stretch tufike kwako na nini na nini, to relax kidogo na nini, like as a friend, as a friend. So the lady came.
And she was holding panties on her hands, being wet in my house.
The panty alikuwa anatoka kwa swimming pool actually.
Akukuwa wet.
Hakuwa babe, kwani ulimwangalia mpaka wapi ukajua
Alikuwa bafu. We.
Sasa bro,
eti alikuwa wet? Alikuwa wet
The girl was wet.
so ile panti ilikuwa
namna gani? Wet namna gani?
Hiyo panty tena ni white.
ya nini? So panti
Alikuwa anatoka kuswim. She was from a swimming pool actually.
Oh, wait. She's wearing a biker. The panty is supposed to be inside the biker. So at what point was the biker on and the panty haikukua?
No, that one I don't understand. Maybe alikuwa amebeba kwa bag. I don't know the drama.
Acha kunibeba venye unataka.
I don't know the drama. I don't know the No, si hivyo Priki, like haiko hivyo, but I'm just no, haiko hivyo.
Angalia mtu ananibeba venye anataka, unanibeba venye unataka. Unanibeba venye unataka.
wacha
Unanibeba venye unataka.
Like I don't want that.
wacha
I don't want sitaki hiyo maneno hivyo.
Ananibeba, acha kunishika.
Sitaki hiyo maneno hivyo.
Usinishike.
Isikuwe hivyo Priki. Like if you are talking, let's cut tuongee tuelewane.
Don't touch me.
If you can solve this.
I have told you the only reason I am here is to talk about our son.
Mtoto ako sawa.
And first of all, other than our son, saizi nataka kuaudit kila kitu.
She's okay. She's okay. See, I'm telling you.
Cause clearly si mtu naweza amini.
Yeah?
Sijui hata ni nini amenifanyia.
Let me tell you Priki, tumetoka mbali sana.
You understand? Hakuna kitu kama kutoka mbali. You didn't know that.
You didn't know tumetoka mbali.
Don't have to bring this up.
You didn't know kama tumetoka mbali.
Haifai kwenda mbali hivyo.
Acha usimpige.
Huko unajua kama tumetoka mbali. Now is when the knowledge is coming in.
Tumetoka mbali.
You missed it somewhere. You didn't understand.
No.
You didn't understand.
I think you're overreacting, Priki.
Am I over? I'm not overreacting.
Like on, yeah.
Stop explaining to me about a woman. The most important thing is our child. I have told you the only way we are gonna talk is if your father comes and we have this conversation. Your mother is not picking up.
It's okay, we can tumtafute.
Mbona mama ashiki simu?
We can look for the father.
Mbona mama yako ashiki simu?
Mbona mamake ashiki simu? Huyo si ndo swali anapaswa kuulizwa nijibu.
Mama sijui shida yake imekuwa gani, like maybe sometimes huko home hakunanga stima and everything.
Hakuna stima ndio father.
Maybe
Angalia huyu mtu.
ako off, that's why ako off.
Hey.
Like bro, bro, bro.
Baba ni mtu wa chang'aa. Yeye kwanza ndo anapasa kuashiki simu sababu akuangi sober.
Yeah. Yeah.
Unanielewa? Mama ako sober.
You try to call.
Mama ako sober. Your mother is sober.
Yeah.
But your dad, we know what he is and what he does. But he's able to pick a call. You cannot pick a call. You cannot make sure your mother picks a phone so that we can have a conversation like civilized people.
Unaweza
Angalia mwanaume.
You only called him yesterday.
wewe unaweza
Wewe.
Amempigia jana anasema we can do this.
Wacha kunisumbua. What can we do?
Tumpigie, tupigie mzae. Tupigie mzae.
Tushashinda tukimpigia.
No, we cannot do like that.
Si nimekwambia nimeongea na babako. Kwani haelewi kizungu huyu mtu?
Anakam. No, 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 no. Tupigie mzae.
bro.
Au huyu mtu uelewi
Acha
Acha bro.
kizungu?
mzee akuje like
Acha kumpiga.
Wewe wacha madharau.
mtoto ako sawa. That's what I can tell you.
Nani amesema ako sawa? We siwezi kuamini. I want to see and get information.
Ako safe. Okay.
First of all, nataka nimuone, nijue ako sawa. Video call.
Mtoto ako sawa.
Video call. Msafiri.
Yeah, I can do that.
Unaweza pigia mamako wewe?
Yeah, naweza jaribu kumpigia.
Hata siku si you can video call, we see the son.
Naweza jaribu kumpigia. Yeah, nitampigia.
Ama si mtoto ni wetu.
Yeah.
Yeah, just sit.
Video call, we see him.
Wewe kaa tu mpigie tuongee.
Wacha kuniambia hapo upuzi mingi sana.
Yeah.
Video call.
Yeah.
What you're telling me is very nonsensical.
You're overreacting for nothing, I'm telling you.
Ah, respect yourself.
Bro, huyo udemu amekujengea nyumbani ushago wakati ulimuoa.
Yeah. Nyumba.
La, ajibu vizuri.
Nyumba like I was there.
Ah, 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 ah.
I put my effort.
No, nyumba imejengwa ama haijajengwa?
Imejengwa lakini I put my niliweka effort yangu pale like I was there like Pretty isiko hivyo.
What effort did you put? What effort did you put? Kuna simiti ulinunua?
Isiko hivyo.
Ah, ah.
Like there's so much effort yenye
Kuna simiti ulinunua?
nyumba ijengwi na simiti peke yake.
Nini? Nini ingine?
Like my commitment na kukua pale overseeing everything, overseeing the project.
Commitment gani? Did you have anything to do? Ulikuwa time yako.
You are not around, like overseeing the project and make sure that everything imekuwa poa.
Hiyo time yako kama hangekuwa hapa akisupervise boma, time yake angekuwa anaifanyia nini?
Juu aendangi kazi nilisikia.
Eh?
Wewe unaenda kazi?
You don't work. What do you do? Hata kujilisha hawezi. Hawezi jilisha. Biashara yenye nilimwacha angalie ni ku make technical appearance akitoka. There are people there. Kuna managers. Mbona asingekuwa manager kwa hiyo biashara?
See, that's what I'm doing.
What are you managing?
Our business.
Which business? Do you know how it is run?
Priki, isiko
Bro, kwani wewe?
Wewe kama ungekuwa mrefu, hata tungekuwa kitu tuna nilisijui hata niliona nini.
hivyo. Like
Maybe tu ni urefu peke yake.
Priki, now you're disrespecting me and let me tell you, you're disrespecting me hapa kwa rafiki yako and it's not good.
Lakini akili imejaa vumbi. Nani alikwambia ni rafiki yangu?
See, wewe ndio ulimintroduce kwangu jana. Me, I didn't know this guy actually.
Who told you he's my friend?
I didn't know him. Na mimi like nime accept kuja hapa tukae tuongee because amesema he is a mediator and he can help, he can help, he can help us.
Anakusaidia. I am telling you this man is helping you. This man is helping you because if he was not here.
Ananisaidia kwa namna gani? Ananisaidia kwa namna gani? Tell me.
Sasa wewe bro, hata
Yeah?
Hey.
una explain kitu yenye make sense bro.
Msafiri.
So I'm just saying mtoto ako sawa.
Mtoto Mama yako na baba yako wanaishi pamoja.
Msafiri. Msafiri.
Wazazi wanaishi nyumbani wote.
Msafiri, I have contacts.
We have a big compound home.
I will finish this man, Msafiri.
Na
I have told you, other than auditing everything, the only thing that is connecting us is that boy. If you do not produce that boy, Wewe, mama yako, baba yako, kuku zenu, kila kitu.
mtoto hajapotea. You know what you don't know, Priki, is that mtoto si wako peke yako. Like mtoto ni wetu. So the same way like you are trying to ensure that the safety ya mtoto iko sawa, pia mimi I'm a parent.
How?
I'm a parent. Pia mimi I'm the father.
How is someone ensuring the safety of them?
I'm the father.
Amepeleka mtoto ushago.
Mtoto ameenda nyumbani kusalimia ma cousins wake ajuane na like I don't want mtoto wangu like akue wale watoto wenye
Sasa kama baba yako na mama
Kama mama yake ashiki simu, baba anijibu vizuri, anaenda hivi.
they don't even know hata kuongea lugha ya nyumbani.
The father is not giving me straight answers. You're here. Tumalize hii mambo. Tell him to video call. I just see his face.
The face of the father.
Nitaridhika. No. Why would I be bothered about your father? Babako ananisaidia aje?
Mtoto ako sawa. We can call.
Sasa ndio nakuuliza bro.
Yep. Yep.
Baba yako na mama yako wanaishi pamoja, si ndio? So mtoto anaweza kuwa nyumbani, baba yako asimuone kama ako nyumbani.
Wako nyumbani. Yeah. Baba hajamuona. Nani amesema baba hajaona mtoto?
Because he's not sure, hayuko sure.
Yeah.
Nikikuuliza Msafiri, nimekuuliza. Hii kuku ni yako. Uniambie aje? Siko sure kama ni yangu. Inamaanisha nini? Ujui?
Ama unajua, si kama kitu ni yako unasema this is mine with conviction.
Yeah. Alafu ile demu pia alisema ashaienda kwa Hajaona mtoto na pia ashawaenda kwenu kwa wazazi wako.
Hajaona mtoto? Ne, na kumuona.
Alikuja nyumbani kufanya nini? Like kama wewe ndo unanigeuzia hizi maneno.
Sasa yeye ndiye alisema.
Like nasema hivi bro, like
Kuuzia aje? Sasa mimi
Ako na selective amnesia.
msichana alitembea.
You have selective amnesia. Kuna vitu anakumbuka, kuna zingine anasahau.
The lady is a friend, like tulitembea nyumbani ilikuwa wakati ya huyu ni bibi yangu.
Mlifanya harusi na huyu.
Hata alinilipia mahari.
This is my wife. This is my wife. Hata nashindwa mbona na overreact hivi sasa. See how far tumetoka by the way. Like we've built a lot, like
How far? Hakuna kitu cha how far. Mimi by the way, mimi na wewe venye unaniona hivi. Hiyo mambo ya sijui chanda na pete hapana. Sisi ni pamba na moto, hatupatani.
But baby, you're overreacting,
Umenisikia?
So mmetoka mbali?
babe. Like tumetoka mbali sana. Like for we've
Tushamalizana, tumefika mwisho. Hatujafika mwisho. We at our end. Sasa tumetoka mbali hapa na tumefika mwisho.
mwisho gani tumefika? Tunafika mwisho gani?
Hiyo gari ishasimama, mimi nishashuka. Venye niko saizi.
Bro. Like we really need to talk hii maneno because I think she's overreacting side now.
Sasa wewe ulipeleka msichana mwingine ushago kwenu.
Niambie tu pali mtoto yuko.
Okay, nyumbani.
Si yule msichana alisema na umeoa huyu na mlifanya hadi harusi. Mbona ulipeleka msichana mwingine tena kwa wazazi wako?
Hiyo ni kiburi aina gani?
Sikumpeleka aende kuona wazazi.
Hiyo ni kiburi aina gani?
Sikupeleka msichana, sikumpeleka aende kuona wazazi. Hapana. Msichana tulienda, ilikuwa matanga, tukatembea nyumbani, like unaelewa bro hii maneno, like unaweza
Mbona ni yeye peke yake ulibeba? Mbona ni yeye peke yake alibeba?
she was not there. No, actually that time Priki
Si don't you have other friends? Ana marafiki wengine?
alikuwa nje.
I have met his friends.
Yeah.
So watu wakikuwa na matanga, so watu wananyamaza, watu wanaenda be quiet.
Sikuenda na yeye peke yake. Sikuenda na yeye peke yake. Sikukuenda na yeye peke yake.
Be quiet.
Like I was with other friends.
Which other friends? Msijana jana alisema nini? They were the two of them. So mlisema walikuwa wawili?
No. That one you can confirm from the father. Like tukienda home hiyo wakati ya matanga, like mimi sikuwa peke yangu, like we were friends, tulienda home hivi, matanga ikaisha, then tukajust tukarudi.
Mimi nakwambia pali umefika wewe, mimi na wewe tumemalizana.
Yeah.
The only thing that is joining us is that boy.
We've built a lot.
So it has already been broken.
Tumetoka mbali.
Foundation is gone. Tumebuild nini? Foundation ishaisha, kila kitu ishasambaratika. Wacha kushinda ukiniambia we have come from far. Me, we came from far but it has come to an end. We are finished.
But how do you think you're going to raise our son?
What is the big deal about it? Watoto hawana mababa siku hizi.
Ananihitaji.
Baba ni mwenye analea mtoto. Sawa? Baba ni mwenye analea mtoto. We ni sperm donor as we are speaking right now. Sperm donor. Mama anatafutia mtoto baba. Uelewe.
I never thought unaweza fikia hapa, Priki. I sikuwa ifikiria like siku moja utaniongelesha hivi because of an issue yenye like I think you're overthinking, you're overreacting and you're overthinking about it.
Msafiri. Msafiri. Kwa nini tunashinda tukisumbuana na huyu mwanaume? Si nimekwambia tushamalizana. Kenye tu muulize ni mtoto ako wapi. Kitu ingine sitaki kusikia.
Mtoto ako sawa. Mtoto
Na alete babake.
Baba yako
ako sawa, tunaweza enda nyumbani ama baba anaweza kuja.
Alete baba yake. Unaona amekataa. Video call amefanya.
Mtoto anaweza kuja.
Si amekataa kufanya video call. Sasa tutajuaje mtoto pali yuko?
Mtoto ako safe. Na shule hazijafunguliwa.
Wacha kuniambia upuzi.
Shule zina
Sasa nikuulize.
Yes.
Me and you are married, si ndio?
Yeah, we are married, babe.
Kila kitu tumefanya.
Tumeoana.
Ukanikosea heshima, ukapeleka msichana mwingine kwa boma.
Na hii maneno unatoa wapi?
You wanted two wives.
Hii maneno unatoa wapi? Like kupeleka msichana kwa boma unamaanisha nini?
Wewe nimekwambia wewe kukaa hapo ni kuconfirm to me. I'm asking questions, wewe una confirm because I have all the information.
Kupeleka No, sitaitikia kila.
Msichana alikuja kwa boma, yeye ndo alikuwa anatembea kila mahali nayo matako yake upuzi. Hiyo imejaa mavi, ujinga tu ndo amebeba pamoja na wewe.
Huo msichana by the actually.
Hakuna hapo akili.
Huo msichana
Kazi yake ni kutembea kila mahali, anapika, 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 anapika nini?
I don't know where you got this information from.
Anapika nini? Na hiyo pesa mimi ndo nilitoa.
I don't know where you got this information from actually. Yeah? Sijui nani who is feeding you this.
You wanted two wives? No, you wanted two wives.
Msichana nakwambia that lady is my friend.
You wanted two wives. Ungeniambia.
Ni rafiki yangu.
Angeniambia nataka mabibi wawili.
If you don't want me to continue, if you don't, Priki,
Si alikuandikia message?
Hakusema nataka mabibi wawili, alisema anataka nisaidiwe.
if you don't want,
Unanielewa? Na mimi venye najijua, mimi sitaki msaada.
if you don't want me to continue with kama like we can solve this like this, bro.
Napeana msaidizi wa nini?
Acha nikwambie vile tunaweza fanya.
Kuna kitu ya hujanijibu kwanza.
If you don't want me to continue with this lady as a
No, you have not
Ngoja muulize,
friend,
answered me.
msikize tu.
if you just don't want me to continue with this lady kama rafiki yangu, naweza wacha hata hiyo gym. Tunaweza hama hata kuhama. Like I just avoid her. Hii maneno iishe, then
Na message ulimwandikia ni ya kazi gani?
Nani?
message I told her it was no.
Nimekwambia kuna selective amnesia. Kuna vitu anakumbuka zingine hakumbuki. Sasa message ukumbuki?
About that message it was just no.
Message imenitoa boda.
About that message, about no.
Message imenitoa boda nikakuja. You don't remember?
About that message you overreacted.
How Did you overreact?
Actually, it was just a joke.
Telling me to defile our matrimonial bed with someone.
It was just a joke. It was just a joke. No, haikuwa hivyo.
Ilikuwa defiled.
Message haikuwa hivyo. Like I just told you.
Tumeambiwa mwanamke mmoja bwana mmoja.
Like I just told you. Nilikwambia hivi, wacha nikwambie, wacha.
Ama tumeambiwa aje? One wife, one man.
Sasa yeye alikuwa anataka?
Let me say it vile the message.
Anataka mtu mwingine afanye nini?
Let me tell you vile message ilikuwa.
Hiyo clearly ilionyesha hutaki.
You overreacted.
What did I overreact?
Message ilikuwa inasema like message ilikuwa inasema message ilikuwa inasema message ilikuwa message,
Acha upuzi. Akwenda huko.
Acha aseme message venye ilikuwa
siusikize
Mwanamume
inasema.
message
mjinga hata una
Acha
ilikuwa inasema
akili.
aseme venye message.
hivi, like it was just a joke.
Aya, message ilikuwa inasema?
Like babe, tunafanyanga jokes zingine mingi mbaya sana.
Hiyo akili imebebwa kwa kifua. Unaona akili imebebwa kwa kifua, kichwa yake haina anything.
Acha nikwambie. Message ilikuwa inasema hivi, like bros, unaelewa, like niko tu horny, like babe, vile tumekawia siku mingi hatujaipatana, hiyo siku unaweza kuja hata na beshte yako hapo, unaweza kuja hapa na beshte yako, like nilikuwa namuenjoy because I know anaonanga marafiki zake, like unaweza come na beshte yako, alafu like yeah, you just come with your friend so that maybe you can satisfy me.
Acha tu aeleze. Unaweza kuja na maliza message basi.
Like it was a prank.
So yeye mwenyewe hawezi kusatisfy.
No, like it ni ile kutu, like it was just a joke. It was just a joke.
So mkiwa na ule dem mkiwa na ule kwa nyumba.
Uli overreact. Uli overreact.
Ndo alikuwa anakuwa satisfied.
Hauko unafaa kufanya hivyo. No. Hauko unafaa.
I see, I found her with her panties everywhere. So inamaanisha after the deed ndo feel satisfied. When I found the lady, was it a joke? So I should have laughed.
It was okay, the lady okay, the lady was not a joke.
Ningecheka. Was it a joke?
The lady was not a joke.
So how was the message a joke?
The lady is a friend. The lady is a friend.
Hiyo message ilikuwaje joke?
The lady is a friend. Na alikuja like we okay, she requested me akuje, like unaona bro, huyo dem ni best yangu, alikuwa anakuja tu kuswim, alafu like we just chill.
So unasikia venye anabadilisha story.
Aya,
Kila kitu sasa imebadilika.
like hivyo ndio ilikuwa.
Alikuwa amekuja kuswim. So ulisema amekuja ku exercise.
Yeah, see, that's the other business, the other business, like a swim alafu like to exercise nini nini, hiyo tu, like
Ulisema amekuja ku exercise. Was that not the
Hebu niletee baba yako hapo.
there's nothing else. Mimi nakwambia
Si umesema baba yako anachukua simu?
Yes, hata mimi nashangaa hii story yote ni ya nini?
Mwambie akuje. Acha baba yako akuje.
Please.
babe, lakini we can solve this.
Bring your father.
Mzee atakuja. Yeah.
Sawa, acha akuje.
Yeah. Tafuta mzee.
Ndio uone pale ametoa hiyo ujinga.
Mzee akuje. Mzee akuje tuongee.